Habari za asubuhi mtazamaji wa Bunge TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu siku imeanza vizuri hii leo. Ni siku ya kwanza ama kikao cha kwanza cha mkutano wa 18 katika bunge la 11 ambapo mkutano huu utadumu kuanzia hii leo tarehe 28 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa pili. Katika mkutano huu wa 18 jumla ya maswali 125 yanatarajiwa kuulizwa, lakini vile vile kunatarajiwa kuulizwa maswali 16 ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini vile vile katika mkutano huu wa 18 ni kwamba kutapokelewa kwa taarifa za mwaka za kamati za kudumu za bunge ambapo ni kamati 15. Ni kufahamishe tu kwamba hivi sasa kama unavyoona waheshimiwa wabunge baadhi tayari wamekwisha fika na kwamba shughuli za bunge hivi sasa haziendeshwi kwa wao kupewa karatasi kwa ajili ya rejea, bali ni teknolojia tu kwa maana ya paperless. Vile vile mtazamaji, ni kwamba kamati hizo kama nilivyokuambia zitakuwa ni 15 ambazo zitawasilisha taarifa zake. Kamati hizo ni pamoja na kamati ya kudumu ya bunge za hesabu za serikali, lakini vile vile kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa, kamati ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma, kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira, lakini vile vile kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu nayo itawasilisha taarifa yake pamoja na zingine. Mtazamaji, matangazo haya ya mkutano wa 18 pia kutakuwa kuna kukabidhiwa kwa majoho kwa maspika wastaafu. Hawa si wengine ni Mheshimiwa Anne Makinda, spika huyu aliyehudumu kati ya mwaka 2010 na 2015 kwa maana ya bunge la 10, na vile vile kwa marehemu John Sitta, ambapo yeye alihudumu katika bunge la 9 kati ya mwaka 2005 hadi 2010, na vile vile Pius Msekwa aliyehudumu kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2005, naye pia atakabidhiwa joho hilo. Shughuli za leo zitaanza kwa kuimbwa kwa wimbo wa taifa, lakini tofauti na ilivyozoeleka ambapo huwa unaimbwa kwa brass band, wakati huu ni kwamba utaimbwa na kwaya ya bunge. Mtazamaji, kukuletea matangazo haya nashirikiana na George Kasembe pamoja na Samuel Mshana na Deus Mjata kwa upande wa picha. Mafundi mitambo ni Karim Chitenda, Steven Basheka pamoja na Walter Mlaki kwa upande wa sauti. Uhariri wa picha ni Neligo Mgitu, mchanganya picha ni Ernest Rajabu. Kwa upande wa usanifu wa maandishi yupo Bakari Mrindoko. Watangazaji ni Florence Mavindi, na kwa upande wa lugha ya alama tunashirikiana na Habib Othman Upurute pamoja na Jane Malumbo. Mwongozaji ni John Lewanga na msimamizi mkuu wa shughuli yote hii ya utangazaji ni Shaban Kisu. Mimi naitwa Paul Alphonse, karibu sana katika mkutano huu wa 18. Shughuli za hii leo kunatarajiwa kama ilivyo ada ni kwamba utaanza na wimbo wa taifa kwa kuwa ni siku ya kwanza ya mkutano, na itafuatiwa na dua itasomwa na kikao kinatarajia kuanza, na tutaanza na taarifa ya spika na kisha kutakuwa kuna hati za kuwasilishwa mezani. Na hivi sasa mtazamaji, ni kwamba wakati wote Mheshimiwa Spika ataingia katika ukumbi huu kwa ajili ya kuanza kwa shughuli hii ya mkutano wa 18 kikao cha kwanza, ikiwa ni Januari 28. Lakini vile vile mtazamaji, ni kwamba kutoka kuna hati za kuwasilisha mezani na mwanasheria mkuu wa serikali atawasilisha mezani na vile vile mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria. Naam, tayari Spika Job Yustino Ndugai ndivyo anavyoingia akitumia lango kuu hii leo akiongozwa na mbeba siwa, siwa hilo likiashiria shughuli rasmi za bunge hili.
Namna hiyo taratibu kabisa, Sergeant at Arms akiwa anaelekea kuweka siwa hilo mahali pake kuashiria kuanza kwa kikao rasmi cha shughuli hii ya leo. Na mtazamaji, mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria kuwasilisha maoni ya kamati hiyo ya kudumu, vile vile msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani kwa juu ya Wizara ya Katiba na Sheria naye atawasilisha maoni ya kambi hiyo, na baada ya hapo kitafuata kipindi cha maswali na majibu, na mara tu baada ya kukamilika kwa shughuli ya maswali na majibu ndipo kutafuatiwa na shughuli ile ya kukabidhi majoho kwa maspika wastaafu Anne Semamba Makinda, Samuel John Sitta pamoja na Pius Chipanda Msekwa, na kufuatiwa na miswada ya sheria ya serikali. Na sasa tusikilize kinachoendelea.
Mheshimiwa Bunge, kwa mamlaka nilionayo chini ya kanuni ya 5 kanuni ndogo ya kwanza na kama ilivyokubaliwa na kamati ya uongozi tarehe 23 Januari 2020, kuanzia sasa hapa bungeni wimbo wa taifa utapigwa na kuimbwa sambamba na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na uimbaji huo utaongozwa na kwaya ya Bunge. Wimbo wa taifa.
Naomba tukae.
Wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki huo.
Oh, samahani. Samahani. Samahani kidogo. Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa Bunge, naomba tukae. Kabla kwaya hawajaondoka, naomba waheshimiwa wabunge tuwapigie makofi. Asanteni sana sana sana, ni mwanzo mzuri. Tunaamini huko mbele kwaya yetu itafika mahali ambapo hata katika shughuli za kitaifa itakuwa ni moja ya kwaya ambazo zinaweza zikashiriki kuweza kutuimbia. Tunawapongeza sana sana, nimefurahi mno, na tunawashukuru jeshi la polisi kwa kutoa mwalimu aliyewafundisha namna ya kuimba. Naamini wataendelea kuboreka. Na waheshimiwa wabunge, kwaya hii ni yetu, wakati mwingine pia tutajiunga nao. Asanteni sana. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, katika mkutano wa 17 wa bunge, bunge hili lilipitisha mswada mmoja wa sheria ya serikali ufuatao: Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 7 Bill 2019. Kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge kwamba tayari mswada huo mmoja umepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria ya nchi inayoitwa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali namba 7, sheria namba 14 ya mwaka 2019, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 7 Act number 14 of 2019. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Sasa naomba nimuite mwanasheria mkuu wa serikali.
Na mtazamaji, shughuli ya uwasilishaji hati mezani inaanza kwa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 8 Act 2019. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa kamati kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 8 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendment number 8 Bill of 2019. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Na huyu ni mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria Mohamed Mchengerwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mchengerwa. Naomba nimuite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani juu ya Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria Mbalimbali namba 8 kwa mwaka 2019, the Written Law Miscellaneous Amendment number 8 Bill 2019. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante. Sasa kabla tujaendelea na shughuli inayofuata, naomba niwaarifu waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameniandikia na kupitia kwangu kuja kwenu kama ifuatavyo. Nawasomea kama ilivyo. Kwa furaha na unyenyekevu mkubwa nimelipokea azimio namba 18 la mwaka 2019, Mheshimiwa Rais amelipokea, lililotolewa na Bunge tukufu katika mkutano wake wa 17 kikao cha 9 tarehe 15 Novemba 2019 hapa Dodoma. Kupitia kikao hicho, Bunge lilitoa azimio la pongezi kwa Mheshimiwa Rais binafsi na kwa serikali ya awamu ya 5 kwa utendaji mzuri katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Azimio hilo limebainisha maeneo mbalimbali ya mafanikio katika utekelezaji wa shughuli za serikali na kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini. Bila shaka azimio hilo limetolewa baada ya utathmini wa kina wa utendaji wa serikali. Hivyo Mheshimiwa Rais anasema anatumia fursa hii kulishukuru Bunge tukufu kwa kutathmini na kutambua jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuleta mageuzi nchini pamoja na mchango wake binafsi katika dhamana kubwa, na Bunge kutambua mchango wake binafsi Mheshimiwa Rais na dhamana kubwa na adhimu aliyopewa na Watanzania katika kuliongoza taifa letu. Lakini wakati akitoa shukrani zake kwetu za dhati kwa bunge hili, anatambua kuwa mafanikio haya makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ni matokeo ya jitihada za pamoja na mashirikiano ya mihimili yote mitatu ya serikali na hususan Bunge tukufu ambalo ndilo limekuwa likijadili na kupitisha bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mipango, mikakati na miradi mbalimbali ya serikali. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa uliotolewa na Watanzania wote katika kuelewa na kuunga mkono mwelekeo na jitihada za serikali yao. Kwa ujumla, katika utekelezaji mwema wa dhima yetu kuu ya kuisimamia serikali. Rai ya Mheshimiwa Rais kwa Spika na kwa Bunge ni kwamba tuendelee kushirikiana ili kujenga taifa letu katika misingi ya amani, umoja na mshikamano ili hatimaye tuufikie ukombozi wa kweli kiuchumi. Mheshimiwa Rais anahitimisha kwa kurejea tena shukrani zake za dhati na kuniomba mimi nizifikishe salamu hizi kwenu waheshimiwa wabunge. Kwa pamoja tunajenga taifa letu. Naomba mwisho wa kunukuu. Asanteni sana kwa kuzipokea salamu hizo. Katibu.
Maswali.
Maswali. Swali la kwanza linaelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI, linauliza Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa Mtera.
Naam, na swali lake linauliza, je, ni lini
Mheshimiwa Lusinde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi hii.
barabara ya Mvumi Mission itajengwa kwa kiwango cha lami?
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtera, naomba swali langu namba 1 sasa lipatiwe majibu.
Swali hilo limeelekezwa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, likitoka kwa Mheshimiwa Livingstone Lusinde wa Mtera na linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri Mwita Waitara.
Majibu ya swali hili muhimu sana, ni malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Dodoma mzima kwamba barabara ya kwenda hospitali ya Mvumi Mission iwekwe lami. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa Mtera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa barabara wa mwaka wa fedha 2019-2020 imetenga kiasi cha shilingi milioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mvumi Mission kwa kipande chenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami. Maandalizi ya ujenzi yameshaanza na ujenzi unatarajiwa kukamilika ifikapo Mwezi Agosti mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja katika jimbo la Mtera kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante.
Mheshimiwa Lusinde, kwa mwendo wa kilomita 1 sijui itafika mwaka gani? Swali la nyongeza Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri naibu waziri katika jibu lake amesema ujenzi umeshaanza. Yuko tayari kuongozana na mimi kesho ili akaone ujenzi kama umeanza au watu wake wamemdanganya? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kutokana na kunyesha kwa mvua barabara nyingi sio tu zimeharibika bali zimeoza, na hii imepelekea wazazi kupata shida kufika hospitali, hasa kwa barabara ya Huzi kuja Manda, ambako ukitoka Manda kuja Huzi kuja kwenye hospitali kituo cha afya cha Mpwayungu. Lakini Mvumi Mission, Mheshimiwa Spika, hakuingiliki pande zote, madaraja yamezingirwa na maji na yamevunjika. Mheshimiwa Naibu Waziri anatuambiaje kuhusu kuweza kutengeneza kwa haraka ili kunusuru maisha ya kina mama na watoto na wagonjwa kina baba ili waweze kufika hospitali? Asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lusinde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali langu la msingi nimesema kwamba maandalizi ya ujenzi wa barabara yameshaanza, si kwamba barabara imeanza. Maandalizi yamekwishaanza. Na kama imeshaanza, nipo tayari kuongoza naye kwenda kuangalia hatua ambayo imekwisha fikiwa. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ambalo kimsingi ni swali ambalo linahusu wabunge wote humu ndani, kwamba baada ya mvua ambazo kimsingi zimeanza na zinaendelea sana, barabara nyingi zimeharibika. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshaagiza meneja TARURA Tanzania na mameneja wa mikoa na wilaya wafanye tathmini na walete bajeti, tufanye utengenezaji wa haraka maeneo mbalimbali ili huduma muhimu zianze kufanyika. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuelekeza pia meneja wa TARURA ya mikoa na wilaya kwamba kazi ambayo amepewa Mheshimiwa Waziri wa Nchi waifanye haraka sana na tuchukue hatua ya dharura ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea, vijana wanaenda shule na watumishi wa serikali na watumishi wengine wanafanya shughuli za maendeleo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Nilikuwa na Mheshimiwa Nape Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuamua kutupa watu wa Mtama halmashauri yetu. Sasa je, serikali iko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga barabara za mji wa Mtama na kuzikarabati zile ambazo zimeharibiwa na mvua ili mji wa Mtama sasa uwe na hadhi ya kubeba halmashauri hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape mbunge wa Mtama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Nape na halmashauri zingine zote kwamba serikali ipo tayari kutenga fedha za kutosha kujenga barabara katika makao makuu ya halmashauri mpya na zile za zamani, lakini pia na kujenga majengo muhimu katika maeneo hayo ili huduma iweze kutolewa kwa uhakika zaidi. Asante.
Tunaendelea Mheshimiwa Bunge na swali la pili la siku ya leo litaulizwa na Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel, mbunge wa viti maalum.
Swali lake linauliza, shule ya msingi Vikindu katika wilaya ya Mkuranga ina mikondo miwili ya A na B darasa la kwanza hadi la saba, na mwaka 2019 darasa la kwanza na la pili walikuwa na wanafunzi 300 kila darasa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha uwiano wa mwalimu na mwanafunzi wa 1 kwa 45 unazingatiwa kwa mujibu wa sera? Naibu Waziri Mwita Waitara anajibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali lake ambalo na sehemu A na B. Mheshimiwa Spika, ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi katika halmashauri ya Mkuranga limetokana na juhudi za serikali za kuhamasisha wananchi kuandikisha wanafunzi shuleni kupitia mpango wa elimu msingi bila malipo ili kukabiliana na msongamano wa wanafunzi katika shule za msingi.
Vikindu, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kujenga kituo shikizi cha Juhudi, Kitwangi, Mitawa na Muungano. Kituo shikizi cha Muungano kilichopo katika kijiji cha Vikindu kinatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2020 na kitakuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi 300. Mkakati mwingine ni wanafunzi kusoma kwa kupokezana, yani double section, ambapo kuna madarasa ya asubuhi na ya mchana. B. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa kwenye sehemu A, hatua mbalimbali zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa na serikali ili kuhakikisha msongamano wa wanafunzi madarasani unapungua na kuwezesha kupata elimu bora. Asante.
Mheshimiwa Ruth Mollel, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, shule shikizi ya Muungano ilijengwa na nguvu za wananchi kwa muda mrefu na mpaka leo tunaambiwa kwamba hiyo shule itakamilika Februari. Je, serikali haina takwimu za wanafunzi wanaomaliza kusudi hii miundombinu ianze kutengenezwa mapema ili wanafunzi waweze kwenda kwenye shule zao? Swali langu namba la pili, je, umeme ni lini utaunganishwa katika hiyo shule? Asante.
Majibu ya swali hilo, maswali hayo ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Ruth Mollel kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ningependa kujua kama serikali ina takwimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina takwimu za idadi ya wanafunzi ambao wapo katika maeneo yetu mbalimbali nchini. Lakini vile vile katika eneo hili jimbo la Mkuranga kwa Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na Mheshimiwa mbunge na wengine amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia na kuchangia kupitia mfuko wa jimbo, wadau mbalimbali na mbunge mwenzake wa viti maalum katika mkoa ule wamefanya kazi kubwa sana ya ziada. Lakini naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba tumeshafanya tathmini, tunajua ni kweli kwa mwaka huu wanafunzi baadhi walibaki kwa muda mrefu nyumbani baada ya kuwa na upungufu wa miundombinu. Lakini tumefanya tathmini sasa hivi tumekubaliana, tumefanya projection kwamba hii changamoto ya miundombinu itaendelea kupungua, lakini tushirikiane serikali, wabunge, wadau mbalimbali ili tuweze kuboresha miundombinu yetu hii. Ni matarajio yetu kwamba hii hali ya kuwa na upungufu itaendelea kupungua kadri muda unavyokuwa unaenda. Lakini jambo la pili, ametaka kujua kama ni lini umeme utaunganishwa katika shule hii. Mheshimiwa Spika, nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba swala la umeme ni swala la sisi wadau tushirikiane pale, kwa sababu hii ni sehemu ya umma, tunatoa huduma, lakini kwamba tunaweza kuweka miundombinu katika shule zote haiwezekani, kwa maana serikali sisi wenyewe. Mheshimiwa mbunge ni mdau muhimu na wadau wengine, tushirikiane tuone, tujue ni kiasi gani kinaweza katika shule hii kupata umeme ili tuweke katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa na Mheshimiwa Waziri Kivuli Elimu, Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, swala hili la upungufu wa madarasa limekuwa likijirudia mara kwa mara na waziri anasema wana takwimu. Mheshimiwa Spika, mwaka juzi wanafunzi 133,000 walifaulu lakini wakashindwa kuchaguliwa kwa sababu ya madarasa. Lakini mwaka huu tena zaidi ya wanafunzi 58,000 wamefaulu darasa la saba lakini wamekosa madarasa. Swali langu ni kwa sababu gani serikali kama ina projection na inajua ni wanafunzi wangapi wanaweza kufaulu na wako darasa la saba, ni kwa sababu gani hawana mpango mahususi kuhakikisha kwamba kila mwaka wanatenga fedha kwa ajili ya madarasa ili walau kwa miaka 5 tuhakikishe kwamba tatizo hili sugu limeisha na wanafunzi wetu wanapomaliza darasa la saba wanaenda shuleni kama wengine? Kwa sababu tunapozungumza leo kuna wanafunzi Dar es Salaam na mikoa mingine wamefaulu darasa la saba lakini wataenda kuanza mwezi wa 3. Haoni kwamba hili ni tatizo? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimshukuru sana dadangu Susan Lyimo kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa sana katika elimu. Mheshimiwa Spika, serikali inafanya kila liwezekanalo, na kwa mfano mwaka huu tulikuwa na wanafunzi takriban 759,000 waliofaulu, na hii inaonekana kutokana na juhudi kubwa, ndio maana mwaka huu ufaulu umepanda kwa wastani wa asilimia 3.7, ambao ni mafanikio makubwa sana yaliyowahi kutokea. Na ndio maana katika licha ya ufaulu huo uliokuwa mkubwa, lakini zaidi ya asilimia 92 ya wanafunzi wote tuliowachagua katika awamu ya kwanza tulibakisha wanafunzi 58,000, ambao hata hivyo wanafunzi wote hivi sasa tumeshawachagua, na hivi sasa kuna shughuli kubwa sana ya umaliziaji baadhi ya madarasa 1080 Ambao naomba niwahakikishie Watanzania kwamba ukiona juhudi wanafunzi wanafaulu ni impact kubwa ya serikali ya uwekezaji iliyosababisha mpaka wanafunzi waweze kufaulu zaidi. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja kuona ufaulu mkubwa kwetu sisi iwe ni mafanikio makubwa kwamba Tanzania inasonga mbele katika swala zima la kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali linalofuata Mheshimiwa Yahaya Omar Sanare, Mheshimiwa Yahaya Masare, mbunge wa
Swali lake linauliza, ipo ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga kwa kiwango cha lami barabara yenye urefu wa kilomita 8 inayopita katikati ya mji wa Itigi. Je, ni lini barabara hiyo itaanza kujengwa? Swali hili nalo limeelekezwa TAMISEMI na lajibiwa na Mheshimiwa Mwita Waitara, naibu waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omar Masare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kukamilisha usanifu wa barabara inayopita katikati ya mji wa Itigi yenye urefu wa takriban kilomita 8. Usanifu huu umefanywa kama sehemu ya usanifu wa barabara ya Mkiwa Itigi Rungwa Makongorosi yenye urefu wa kilomita 413 uliosimamiwa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara inayopita katikati ya mji wa Itigi kwa kiwango cha lami itakayojengwa chini ya mradi wa ujenzi Mkiwa Itigi Rungwa Makongorosi ili kufungua fursa za kiuchumi na kijamii katika maeneo hayo. Asante.
Mheshimiwa Masare, swali la nyongeza nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali ambayo kidogo yana ukakasi, naomba na maswali mawili madogo ya nyongeza. Barabara hii ya Mkiwa Rungwa hadi Makongorosi imekuwa ikitengewa pesa kwa muda mrefu toka nimeingia katika bunge hili, na hata Mheshimiwa Rais aliwahi kusimama mkutano wa hadhara akiwaambia wananchi wa Itigi kwamba sasa inajengwa na mkandarasi alipatikana, lakini hatujui kilichotokea. Sasa je, serikali hususan wizara hii ambayo inahusika na barabara hii, ambao wanahusika na TANROADS, Wizara ya Ujenzi, wako tayari sasa kusema mbele ya bunge lako tukufu ni lini wataanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, kilomita zile ambazo zimetajwa kwa 56.9? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, barabara hii inapita katikati ya mji wa Itigi, mji wa kibiashara, na wananchi wanajishughulisha katika kuhangaika kutafuta maisha yao vizuri. Barabara hii sasa imegeuka mto unapitisha maji. Je, ni lini serikali itafanya haraka kukarabati barabara hii kwa dharura?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Masare ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumesikia Mheshimiwa mbunge, na kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi ni kwamba tumeshafanya usanifu na tuwasiliane na wenzetu wa TANROADS tuangalie namna bora ya haraka zaidi kuweza kurekebisha hali hii katika jimbo lake. Lakini Mheshimiwa mbunge kwamba kama sasa hivi tunazungumza mji wa Itigi unapitisha maji, naomba nimwagize meneja wa TANROADS mkoa wa Singida na wilaya hii afanye tathmini, awalete maombi tuone hatua ya haraka zaidi ya kuweza kurekebisha hali hii ili maji yasiweze kupita katika eneo hili na huduma iweze kuendelea. Asante.
Nilikuona Mheshimiwa James Mbatia.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nitaka kujua kwa kuwa gharama ya kutumia asphalt, yaani kujenga lami kama zinavyoonekana ni ya ghali, na kwa kuwa ahadi za Mheshimiwa Rais zikiweko barabara za Himo mjini, Kahe na ya kwenda Kilema kwenye maeneo ya mwinuko zinahitajika zijengwe ili zipitike wakati wote. Nataka kujua serikali imefikia wapi kupitia wataalamu kuja na teknolojia nyingine ya kutumia calcium oxide na moram ili ambayo ni rahisi kuliko hii ya asphalt, ili ziweze zikatumika kwenye barabara zote nchi nzima na barabara zote ziweze zikapitika kwa sababu ziko kwenye hali mbaya sana.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la kakangu James Mbatia.
Kama ifuatavyo. Ni kweli gharama ya kutumia asfalti ni kubwa, lakini mara nyingi sana mahitaji ya barabara, aina gani ya teknolojia ijengwe, ni kutokana na jinsi gani ya ile barabara mahitaji yake yalivyo. Ndio maana ukiangalia katika ofisi yetu sasa hivi kuna barabara tunajenga kwa double surface dressing, na hizi cost yake unaona kwamba ina range kati ya shilingi milioni 300 mpaka milioni 500, lakini barabara ya asphalt inaenda mpaka 1 billion per unit, per kilomita. Sasa unakuja kuona ukiangalia hizi barabara ambazo sasa hivi tunazijenga katika miji mbalimbali tunatumia asphalt kwa sababu mizigo inayopita huko na kwa sababu tunalenga katika ajenda ya kiuchumi, lazima tutengeneze barabara ambazo zitaweza kupitisha magari mazito kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunachochea uchumi wa eneo hilo. Hata hivyo, ushauri uliozungumza katika kitengo chetu cha ofisi yetu kuna watu wanafanya research maalum kwa aina mbalimbali ya barabara na madaraja, na ndio maana hata ukienda kule Kigoma tumeamua sasa hivi kuna teknolojia nyingine tumetoa Belgium ya ujenzi wa madaraja kutumia. Kwa hiyo hiyo yote ni juhudi ya serikali kuangalia nini tufanye katika maeneo gani, kwa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote waweze kufikia vizuri. Kwa hiyo ushauri wako unachukuliwa, lakini naamini kwamba serikali inafanya juhudi kubwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma nzuri ya barabara. Asante.
Asante. Kabla hatujavuka TAMISEMI, niseme tu kwamba ni kweli mvua inanyesha karibu kila mahali nchi nzima, lakini kwa taarifa tulizo nazo hivi sasa ni kwamba katika mkoa wa Lindi, katika jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Ruangwa kuna mafuriko, na kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwa hali hiyo muweze kuiona, lakini pia Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa upande wa maafa pia waweze kuangalia hali hiyo. Asante. Tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini.
Swali lake linauliza, kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu ya malimbikizo ya madeni mbalimbali ya wazabuni wanaotoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya kupeleka chakula kwa wafungwa magerezani na matengenezo ya magari. Je, serikali ina mkakati gani wa kulipa madeni hayo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri Mhandisi Hamad Yusuf Masauni.
Sauni.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika nyakati tofauti imekuwa na mkakati wa kulipa madeni yake ya ndani ikiwemo madeni ya watoa huduma, chakula cha wafungwa na matengenezo ya magari katika magereza yote nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 hadi mwaka wa fedha 2018/19 jumla ya kiasi cha fedha shilingi bilioni 23 milioni 563 laki 630 710.61 kimelipwa kwa ajili ya watoa huduma za uendeshaji, chakula cha wafungwa na matengenezo ya magari, yakiwa ni madeni ya mwaka wa fedha 2014 2015 hadi 2016 2017. Mheshimiwa Spika, madeni ya mwaka wa fedha 2012 2013 mpaka 2013 2014 na 2017 2018 tayari yameshahakikiwa. Kinachosubiriwa ni fedha kutoka hazina kwa ajili ya kulipa. Hata hivyo, madeni ya mwaka wa fedha 2018 19 tayari yameandaliwa, yanasubiri uhakiki kutoka hazina ili kuhakiki madeni hayo na baadaye kuyalipa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kulipa madeni ya wazabuni wanaotoa huduma mbalimbali ikiwemo chakula cha wafungwa na matengenezo ya magari kadri ya fedha itakavyopatikana.
Mheshimiwa Mwakasaka,